Karibu sana.
Asante.
Umekaa muda mrefu, nikajua labda pengine hauji umebanana.
Aise ndugu yangu, hata nguo za kutokea zenyewe ilikuwa ni shida yani.
Kwa nini tena?
Ndoa ni kitu cha ajabu sana.
Kwa nini tena?
Yaani mwanamke anaweza kukuchanganya Bwana Peter.
Lakini sikiliza nikwambie ndugu yangu, wewe ni rafiki yangu sana na shida yako ni shida yangu mimi. Uko huru, unapaswa kunieleza ili tuone tunalitatuaje. Sasa ukibaki na kitu moyoni kitakuumiza. Kwa ni bora ukakiweka wazi na wenzako wakakifanyia kazi. Imekuwaje?
Yaani mwanamke sasa hivi kabadilika, sitamani hata kurudia ndoa tena.
Kwani amekuwaje? Ni mke wako yule.
Mwanamke anakopa vikundi vinafika 12. Anakopa tu, anakopa tu. Yaani sijui pesa zinaenda wapi. Sijui anaonga, sijui anawasaidia ndugu zake. Lakini mwanamke hajawahi kununua hata sabuni ya kufulia watoto. Mwanamke hajawahi hata siku moja kunipa nauli ya kuendea kazini. Lakini kila siku wanawake wameshonana nyumbani, nadaiwa.
Kwa maana hiyo shemeji anakopa pasipo kukushirikisha wewe, au unaona kuwa unafahamu,
Peter, juzi wanawake wamerundikana kwangu hivi, utafikiri sikukuu ya wanawake duniani ndo imehamia sasa kwenye mji wangu. Wanadai pesa, wanadai pesa, wanadai pesa. Mwanamke hanunui hata chumvi ndani. Yaani mimi nikitoa 10,000 ya matumizi, watoto wanakula dagaa. Mwanamke anakata 8,000 anapeleka kwenye magurupu yake, sijui mavikundi hayo. Lakini faida yote sioni.
lakini inabidi umvumilie kwa sababu ni mke wako, na hata mimi kwangu nina makubwa.
Hapana, yapo makubwa na makubwa zaidi.
Sikiza nikwambie, Lichi, wewe ni rafiki yangu sana na haupaswi kulalamika. Yule ni mkeo, inapaswa ukae chini, zungumza naye, pengine atakuelewa, kwa sababu kama mimi mke wangu mimi shemeji yako yule hapendi kabisa ndugu zangu. Yaani akisikia kwamba ndugu yangu yoyote anakuja, mnaanza kununiana ndani, hakuna amani tena. Kwa yeye anapenda tu ndugu zake, kwa wavumilie.
Sawa, wewe wa kwako hapendi ndugu zako, lakini mambo yenu si ni siri eh? Haiwezi kulingana na mimi sasa, na maana yako hadharani, kila mtu anajua kwamba nina mgogoro.
Make hata maandiko yanasema kwamba walitoka kwenye ubavu wetu tena wa mwisho.
Sawa, lakini Biblia yenyewe inasema kama mtu huwezi kuoa au kuolewa ni bora uache tu. Sasa hivi mimi kwenye ndoa basi.
Pole sana rafiki yangu, lakini na inabidi tuwaite siku moja tuweke nao vikao, watatuelewa, wale ni wake zetu.
Hapana. Yaani nimefika mwisho. Sasa ni wakati wa kuchukua uamuzi tu.
Na nilikuwa nakusubiri wewe, kuna sehemu nitakiwa niwahi.
Sawa. Nashukuru sana.
Maria, mambo.
Abe. Poa.
Nina taarifa nzuri leo. Kazini kule. Nashukuru Mungu kazi inaenda vizuri. Na kingine, nilipokuwa kazini nimepokea simu kutoka kwa mama. Amesema kesho atakuja nyumbani kwako. Saa 4 tu atakuwa ameshafika. Vipi?
Kama uko sawa.
Niko kawaida.
Hujafurahishwa na taarifa?
Niko kawaida.
Ni mama yetu yule. Hivyo nimeona nikupe taarifa mapema ufanye utaratibu wa kununua kuku. Si unajua hapa ni mjini, kuku ni wa kununua. Sawa baby?
Sasa mume wangu, yule si mzazi wetu?
Ndio. Ndio.
Na anakuja kwa sisi wanawe. Sasa mambo ya kuku ya nini? Atakula chakula atakachokikuta bwana.
Lakini uone kwamba tutakuwa tumemdhalilisha. Ni mama yetu yule. Tutakuwa tumemdhalilisha sana. Anakuja hapa wanaye. Mimi naona tuchinje tu kuku.
Ni mzazi wetu sawa, na ni siku nyingi sana hajaja kwetu. Lakini haya mambo ya kuku yanatoka wapi mume wangu? Atakula chakula atakachokikuta.
Eti eh? Nakupenda.
Nakupenda pia.
Haya.
Don't think I can't feel that there's something wrong. You've been the sweetest part of my life for so long. I look in your eyes, there's a distant light. And you and I know there'll be a storm tonight. This is getting serious. Are you thinking about you or us? Don't say what you're
Maliana.
Wow, mama.
Shikamoo mama. Marahaba, jambo mama.
Jambo, karibu.
Asante.
Karibu ndani.
Hata hapa tu mimi nimezoea tena kukaa hapa mahali penye upepo.
Haya mama, ngoja nikuletee.
about to say. Look back before you leave my life.
Basi asante.
Be sure before you close that door.
Kwema. Habari za hapa?
Nzuri, pole na uchovu.
Nichoke nini hapa tu.
Haya mama, nikuletee kinywaji gani? Najua umetoka juani.
Sasa kutoka juani, Maliana si hata maji tu, yani chochote kile, maji hicho.
Mimi nakuchagulia.
Kweli?
Nakuletea juisi.
Wow. Haya mama.
Before you roll those dice, baby, think twice. Oh, baby, think twice for the sake of our love, for the memory.
Mama. Mama. Umekuja mama.
Baba, karibu.
Karibu sana.
Asante sana baba.
Shikamoo mama.
Marahaba, habari yako babangu?
Salama mama, za huko?
Salama za hapa?
Wazima huko ulikoacha?
Wazima tu.
Karibu sana mama.
Asante sana baba.
Karibu sana mamangu.
Aya, asante. Aya.
Sasa mama, ni vizuri umewahi, lakini vile vile ninahitajika kazini muda huu na usingenikuta.
Be baba. Ndio.
Sema tu kuna kitu nilikuwa nakifanya mle ndani. Ndio kimenichelewesha.
Unakwenda kwa shughuli. Ndio.
Lakini pia huu ni mji, hivyo si hofu, mimi nawahi kurudi kwa ajili yako mamangu.
Ehe. Asante baba.
Ndio hivyo, kuwa na amani mama.
Asante baba.
Haya.
Ubarikiwe na kutakia kazi njema.
Asante mama.
Aya, asante.
Mume wangu. Mume wangu.
Vipi? Kuna tatizo? Muda bana. Maliana, si useme kuna tatizo. Mimi nawahi kazini.
Mama.
Nini?
Mimi si hizi nimeshatoa.
Mume wangu haitoshi.
Jana nilikwambiaje? Jana nilikwambia mama anakuja. Ukasema kwamba mama atatumia chochote atakachokikuta. So na imani nimekuachia hiyo 10,000 na kutosha. Kwa hiyo pika chochote atakula mama.
Mume wangu usinifanyie hivyo. Mama ananisumbua siku nzima.
Kwa maana hiyo ulijua ni mama yangu, si ndio? Ulijua ni mama yangu ndio maana ukaonyesha roho mbaya. Maliana, hivi ukoje? Sikia nikwambie. Mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu chungu. Si ndio maana yake?
Mume wangu ni aibu, siwezi nikampikia mume wangu.
Ni aibu eh? Lakini unakumbuka kabisa jana ulivyokuwa unaongea wewe? Si unakumbuka vizuri? Ulisemaje?
Sawa,
Ulisema mama anakuja kwa wanawe, hivyo atakula chakula atakachokikuta.
ndio.
Sijasahau, na mimi nimekuachia 10,000 na imani na kutosha kabisa. Mbona mimi najali ndugu zako? Ndugu zako nawapenda. Mama yako ni mama yangu, baba yako ni baba yangu. Eh? Ulijua kwamba ni mama yangu anakuja, ndio ukasema atakula chochote atakachokikuta. Kwa leo kwa kuwa ni mama yako ndio mpikie kuku, si ndio? Kwa unachukia ndugu zangu wewe? Hmm? Mama yako ni mama yangu, baba yako ni baba yangu. Sisi sote ni kitu kimoja. Anyway, sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi siko hivyo kama unavyodhani. Hela hii hapa.
Asante mume wangu, asante babangu, asante. Asante sana.
Simama.
Nisamehe bure mume wangu, sitarudia tena.
Simama.
Sitarudia tena baba, asante.
Nakupenda sana mke wangu. Ningekuwa sikupendi ningeenda kutafuta mwanamke mwingine huko, nikamuoa nikakuacha wewe kwa sababu tu ya tabia yako yombo ya kuchukia ndugu zangu. Umenielewa? Lakini na imani kwamba utakuwa umejifunza kitu. Nakupenda sana.